Swala migogoro lilizungumzwa sana hapa. Migogoro, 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 migogoro. Tunajua. Na Mheshimiwa Kishki akawasema wanasiasa, na huko ndio kuna migogoro mingi. Mama yetu Mama Kinda akasema swala la vyeo, huko ndio kuna migogoro vingi. Kila mmoja anatamani cheo. Wanasema kwamba cheo anatoa Mwenyezi Mungu. Yuko mwanafalsafa mmoja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anaitwa Profesa Kabudi. Aliwahi kuwaasa wanasiasa, wasomi, akasema usijiandae kwa cheo chochote, maana ukipata utakuwa kiburi na fahari, na ukikosa utamchukia yule aliyepewa, wakati vyeo ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Au nirudie tena? Profesa Kabudi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alisema usijiandae kwa cheo chochote, maana ukipata utakuwa kiburi na fahari, na ukikikosa utamchukia yule aliyepewa, wakati vyeo ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia Profesa Kabudi aliendelea akisema usiwaruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na hasa kama hawana mamlaka ya uteuzi wala maamuzi kwa kupiga kura zao au vinginevyo, kwa sababu ukikosa utafadhaika sana na kumchukia mwenye mamlaka na utaishi maisha ya shida. Hii maana yake ni nini? Tunasema hapa ndiko chanzo cha migogoro, ndiko ambako taifa linapoteza amani, kwa sababu mgogoro na kupoteza amani unaanza na mtu mmoja mmoja, vikundi. Ndio hao waliosema Sheikh Kishki, wanatamani cheo, watu wanapeana vyeo kule, twende wewe utakuwa fulani, alafu akikosa anakuwa tatizo nchi nzima. Na mimi wakati fulani nilikuwa kwenye msikiti mmoja, nilieleza kwamba yuko mtu yuko madarakani pale, lakini huyu kazi yake ni kumtengenezea maneno, anampiga vita. Nikilisema wakati huo kwamba wakati mwingine anamweta hata kwenye mambo ya giza yasiyokuwa na nini, ili yule aondoke, wewe uje ukae, na ukijua kwamba vyeo hivi anatoa yule. Sasa kama unajua yule ndo aliyetoa hiki kumpa huyu, kwa nini usiende kwa yule? Kwa nini uende kwa huyu ukamsumbua, ukampa shida, anapata shida na familia zake, ukijua kwamba cheo hiki anatoa yule? Si muende yule, mwambie nipe mie. Na je, unapompa madhara, unamtezea madhara huyu, ukimtoa huyu, ndio wewe utakuja kukaa pale, Mwenyezi Mungu akakwambia ndio akakuweka wewe. Viongozi wa dini, tuyaseme haya ili kuleta amani kwenye nchi. Amani inatoweka na mtu mmoja mmoja, watu wawili, kikundi, alafu kundi likiwa kubwa inakuwa shida.